Huku mazee, kama hujaenda training ya jeshi hauwezi ishi huku. Unaona hadi inanijua ikinisorora. Aya. Oyo. Kwa nini hizi mbuzi hazina chakula? Eh. Ndio huyu mtoto wangu. This is my property. Na siwezi kaa hapa nidanganyane nilibuy. Nilipewa na anti yangu na nikademu. Hii siwezi kula. Nalea lea izaane, nikipata pesa naongezea twingine tutatu. Siku yenye nitabuy shamba yangu one day soon. Hizi ndio zitakuwa my first animals zenye nitaleta hapo shambani. Maybe hiyo time nitakuwa na mbuzi kama sita hivi, tukule moja kwanza ya kufungua shamba. Juu ya hiyo story, acha nizipee chakula kama mama mzuri, au sio?
Mm.
Eh,
Uchunge.
hadi nishasahau jo. Huku kama hujaenda training ya jeshi mtu wangu. Eh? Huku kama wewe si mwanajeshi. Bedhe unajua Ronja, unajua mimi nilikuwa natakanga kukuwa askari. Kama ningeulizwa, mimi ningetakanga kukuwa cop. Hiyo hiyo story. Waka waka baby yo. Hi guys. How are you ni? Welcome back to my YouTube channel. If you are new here, karibu sana. Hapa ni kwa Pedi wa Ma Good Times. My name is Mabeta Mazuri Mafom, mtoto wa Sagodi. Mimi ni mtoto wa Mungu bana, whether you like it or not. Eh? We are here to brag about God kama kawaida. Leo ni Tuesday. Nimekaa hapa hivi home, nimetoka kuoga. Ushaioga ukapiga luku, umeng'ara, unakaa smart na una place ya kwenda. So nimejipata tu nina babysitter hapa hivi, watu hii tumetulia. Nimeboeka lakini sina kwa kuenda. Sasa nashangaa hata niende wapi, lakini nataka kwenda kutafuta stima ni charge simu yangu kwanza juu iko 40% mazee, na mniombe Mungu niomoke niekwe anti stima. Sasa hii hapa hivi tungekuwa na stima tungekuwa tunateseka kwenda kutafuta place ya kucharge simu.
Eh?
That is why we left home to change home. We left home to change home. So I never thought I would ever come back here. Unajua sisi watoto wenye tulichukiwa nyumbani, kitu ya kwanza tunatokeanga copyright, sura ya mzazi. Ule mzazi mwenye anakuruka. Mimi hadi nikitembea huku watu waulizangi mimi ni mtoto wa nani. Asemanga na huyu mtoto anafanana na Mereti. Sasa unashangaa ni kama Mungu alikuwa anapiga muhuri juu imagine unakataliwa na wazazi alafu ufanani na hao wazazi wenyewe, si kaputi. Sasa sisi watoto wenye tulikataliwa nyumbani, sisi watoto wenye wazazi waliona hatuwezi enda mbali, we can never amount to anything in this life. Sisi ndio Mungu anafaa tu bless, tukam tuwafanyie hizo vitu zenye wanaombanga Mungu wafanyiwe na watoto wao ama wapate pesa wafanye, ndio wajue Mungu hafanyi kazi venye anafanya. I want God to bless me to a point whereby I'm able even to bless my enemies. I'm able to bless people who don't like me. Imagine mtu mwenye akupendi alafu unamfanyia kitu kama kumwekea stima, maybe anatamaningi stima na kuweka stima ni kama 70K. Imagine mtu mwenye anakupendi, ukisikia ng'ombe yake alikufa unakasirika, unambuyia ng'ombe mbili za Friesian. Yaani mi naomba tu saa God jo anibariki to a point yenyewe nabariki mpaka wale watu wenye I deserve my help just because I want to show off my God, just because I want to show them what God can. Najua hiyo story, but then niko na mbuzi. Hebu kuja hapa cameraman tuonyeshe mbuzi wangu. In the next like 5 years nitakuwa nasema, "Oh, I started my goat farm with sijui how many goats." Eh, itabidi tumepita huku juu. Eh, wasinione hivi, mi ni farmer. I'm a farmer. Farmer, is that you? Kama best. I have a goat. I have my goat oh. Huku kama wewe si Taliban, hauwezi ishi jo. Huku tunaishingi kitalibana. Tulia wewe. Huku mazee, kama hujaenda training ya jeshi, hauwezi ishi huku. Unaona hadi inanijua ikinisorora. Aya. Oyo. Kwa nini hizi mbuzi hazina chakula? Eh. Ndio huyu mtoto wangu.
This is my property. Na siwezi kaa hapa nidanganyane nilibuy. Nilipewa na anti yangu na nikademu. Hii siwezi kula. Nalea lea izaane, nikipata pesa naongezea twingine tutatu. Siku yenye nitabuy shamba yangu one day soon. Hizi ndio zitakuwa my first animals zenye nitaleta hapo shambani. Maybe hiyo time nitakuwa na mbuzi kama sita hivi, tukule moja kwanza ya kufungua shamba. Juu ya hiyo story, wacha nizipee chakula kama mama mzuri, au sio?
Mm.
Uchunge.
Eh, hadi nishasahau jo. Huku kama hujaenda training ya jeshi, mtu wangu. Eh? Huku kama wewe si mwanajeshi. Bedhe, unajua Ronja, unajua mimi nilikuwa natakanga kukuwa askari. Kama ningeulizwa, mimi ningetakanga kukuwa cop. Hiyo hiyo story. Eh! Kuna chakula ilikuwa hapa, auntie alikuwa amesema ni ya mbuzi. Si ni hii hapa? Iko na manyasi nyasi. Bana. Bana, kufuga mbuzi ni kama kufuga demu. Mara inadai sijui dawa ya minyoo, mara inadai sijui nini. Lakini utamu wa kazi ni nini?
Kuokota makoto.
Maokoto. Siku yenye nitaanza kuikamua. I've always been a farmer at heart. Lakini siku yenye budangu alinipiganga akiniuliza, "Where will you farm?" Ni kama hiyo saiki ya kufarm iliishanga. Eya. Cameraman.
Eh.
Another day, another dollar.
Hapana, le.
Another dollar.
Another dollar.
Another day, another dollar. Oya. Oyo. Nikiomoka bado mtasema niliingia Illuminati. One thing about me, mi naitwa Nyawira. Unajua Nyawira inamaanisha nini? Hard work, mtu wa kazi. And I have to live up to my name. I want my legacy to be associated with good things. Kama beta. Nikawekee huko ndani.
Eh.
Mnataka kuninyanyasia mtoto wangu. One day I will look back where I have come from. Sasa hiyo niko na ranchi yangu ya eka kama 8 hivi. Nipatie pia ng'ombe.
Ah, ng'ombe si kameshiba.
Ai, mbona unaziamulia? Hazijasema zimeshiba man.
Si saa
Kwa nini unazidi? Karembo. Lakini zingine design zingekuwa ziko hapa zinalia mo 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 mo. Mazejo, it has been an amazing stay. By then narudi Nairobi on Friday. Mniwekeza full tank. 2600 only. Pesa mtoto, pesa ya mzinga. Juu najua ningewaambia mnibaie mzinga mngenibaia, lakini saa hii juu sikunywi mzinga, pesa yenu siwezi kula, si ndio?
Mm.
Lakini sawa tu. It has been an amazing one month. Si nimekaa one month. Zile wiki 2 za kwanza tukarudi Nairobi kuchukua ID. Nikakaa wiki zingine 2. Hadi unajua nini, Ronja? Nimeishi kusema mi nataka tu kubuy gari, sitaki shamba. Lakini saa hii ni kama nataka shamba zaidi ya venye nataka gari. Si niko na senke. Farm life. Off grid, mazee hewa ni safi, maji inamwagika. Sasa nikipita hivi napanga na kuja na mandizi, na kuja na miwa, kuna ndoma, avocado, makadamia. Mazee hamwezi elewa. Watu wa Lavington na Runda, nyi hamwezi elewa, nyi tuna understand. But me, I'm a village girl with big dreams and you never know bana. Tulisema kila kitu inawezekana kwa hii life. It is okay to dream and dream big actually. Hakuna kitu haiwezekani. Don't ever feel like ati hizo vitu zenye unaota haiwezekani. God huwa ana work na mysterious ways bana. Anyway, wacha nitafute kitu ya kufanya nijikeep busy juu saa hii zangu zishanirarukia, nasikia nikiwa na energy levels ziko. Na kama huja subscribe mazee, sijui unangoja nini? Usubscribe, ushare, ulike, ucomment.
Si ndio? In that order bana. Cameraman, pata hiyo kitu.